Na mpenzi mtazamaji wa Mtu Mweusi Channel, karibu katika kipindi chetu pendwa cha Mjasiriamali kinachokujia kila Jumapili saa 4 kamili usiku. Usikose kuwa nasi ifikapo saa 4 kamili usiku, kipindi chetu pendwa kabisa cha Mjasiriamali ambacho kinaenda kuangazia ni jinsi gani ya kuanza huu ujasiriamali na jinsi ya kukabiliana na changamoto mpaka kufikia lengo. Leo nimebahatika kukutana na mjasiriamali mmoja ambaye anajihusisha na ufugaji wa ndege wakiwemo bata pamoja na kuku. Pia naona kuna bata mzinga. Basi muda sio mrefu tutaenda kumsikiliza mjasiriamali wetu. Karibu. Bwana, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Laurent Peres Maganga.
Naam, Bwana Maganga.
Ndio.
Sasa wewe ni Bwana Maganga hapo na unafuga kweli, ni mjasiriamali, ni dokta, maana ufugaji nao na mambo mengi.
Ya, ni kweli.
Naam, tuambie wewe ni nani?
Mimi ni daktari wa mifugo na nina interest ya mifugo na ninafuga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Viumbe ninaofuga ni poultry industry. Poultry kwa maana ya ndege, kuku, bata, kanga na ndege wengineo, jamii za ndege ndege.
Naam. Hivi unaweza ukatuambia labda mfano kama umetaja kuku, kuku unajua mimi ninavyojua ni kuku mmoja tu, wengine lakini unaonaga wengine hawana manyoya shingoni.
Ndio.
Labda kuna aina ngapi labda za kuku unaofuga wewe?
Katika aina za kuku nilizochagua kufuga mimi ni kuku wa kienyeji.
Ndio, ndio.
Ni kuku wa kienyeji. Kuku wapo aina nyingi.
Ndio.
Kuna broiler, kuna saso, kuna broiler. Lakini kuku wa kienyeji ni kuku pekee ambao huwezi kutumia muda mwingi kumhudumia, kwa sababu kuna wakati unamwachia anajitafutia chakula, lakini wale wengineo ni wale tunaita ni exotic, kwa maana ya kwamba ni mbegu ambayo imekuwa crossed. Kwa hiyo muda mwingi wanahitaji uangalizi wa karibu. Kwa hiyo mimi hawa hawawezi kunifanyaje kutumia muda mwingi na wahudumia dakika chache naendelea na majukumu yangu mengine.
Ndio, ndio. Kwa hiyo hapo unafuga aina moja tu ya kuku ambao umesema ni wa kienyeji.
Ni aina moja kuku wa kienyeji.
Naam. Na hao kuku wa kienyeji ni special kwa mayai tu au na nyama au wote kwa pamoja?
Ndio. Ni kila kitu. Ukitaka nyama, ukitaka mayai, ukitaka kuwe ni biashara tu uuze, vyote vinawezekana.
Naam, katika nimeona kuna bata umetaja pia bata na pia nawaona hapa, labda na penyewe unaweza ukatugusia kwamba kuna aina zake za bata. Hebu tusaidie hapo aina za bata.
Ya, ni sahihi kabisa. Kuna aina mbalimbali za bata. Kuna bata bukini, kuna bata mzinga, kuna Muscovy, bata Muscovy, huu ni bata wetu wa Kiswahili kabisa.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna bata wengineo tunaita kayuga. Kuna bata kayuga, ila vile vile tuna bata maradi.
Ndio.
Hizi ni aina ya bata. Mbali na pale kuna African geese na Chinese geese. Hawa ni aina za bata ambao wanapatikana dunia nzima wapo.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Lakini kwangu mimi hili ni shamba ambalo nimeamua kulianzisha, shamba la ufugaji wa bata. Nia yangu kubwa ni kuweka spishi mbalimbali za bata, lakini kwa sasa nimeanza na hawa bata wa Kiswahili na nimeweka bata wachache wa bata mzinga, mbegu nyingine ambayo ni bata mzinga. Lakini mbali na pale nimeimport mayai, tunaita ni mayai ya maladi. Maladi yale ambao wanataga mayai ya blue.
Ndio.
Yeah, nimeimport ya mayai kutoka Ruvuma.
Kwa hiyo hao mayai ni ya blue, yani sio meupe kama tulivyozoea.
Ni ya blue. Ni ya blue.
Naam.
Ndio.
Bana, karibu sana katika base yetu ya tunaita hii ni sehemu ya hatchery.
Ndio. Ndio.
Hii ni sehemu ya hatchery kwa maana bata wanaoatamia na kuku wanaatamia wenyewe asilia.
Ndio.
Hatupeleki mayai kwenye mashine.
Ndio, ndio.
Wenyewe wanataga na wanaatamia.
Ndio, ndio.
Lakini wakati wakiwa wanataga, kuna wakati unatengeneza kuku au bata wa kuatamia kwa muda unaoutaka. Kwa sababu kuna mkanganyiko wa kuja kukusanya vifaranga.
Ndio.
Wakati wa kukusanya vifaranga ukiruhusu wakalalia, huyu akalalia siku yake, huyu akalalia siku yake, huyu akalalia siku yake, inakuwa ni changamoto.
Ndio.
Lakini kabla ya huko, naomba tu nikupitishe kidogo. Haya hapa ni mayai.
Ndio.
Hayo unayoyaona hapa ni mayai, ni mayai ya bata.
Ndio.
Nimeweka hivi vitu kwa ajili ya kuzuia wale predators. Kuna maadui wanaoweza kuyashambulia hapa, hawawezi kuyagusa.
Ndio.
Wanaweza wakawa ni bata wenyewe, wakati mwingine wakawa disturb, lakini hapa hawawezi kuyadisturb.
Ndio.
Haya mayai yapo kama 90.
Ndio.
Yapo 90, lakini kuna mengine yametagwa pembeni kufikia kiwango cha 100.
Ndio.
Haya mayai yataatamiwa na hawa bata unaowaona wamelalia humu, ndio watakaoweza kuatamia.
Ndio, ndio. Ndio.
Lakini kama nilivyokuwa nimekuelekeza kuwa kuna mayai ya bata Mallards ambayo nimeimport kutoka Ruvuma, yapo hapa.
Ndio. Ndio.
Haya mayai labda nikuoneshe, ni mayai ya ni blue.
Ah, hayo ndo nayataka ya blue.
Ni sahihi kabisa.
Oh, ya blue hayo.
Haya mayai nimeyatamisha kwa huyu kuku unayemuona hapa.
Ndio.
Huyu kuku unayemuona hapa.
Ndio.
Kwa hiyo yana siku cha muda si mrefu yatatotolewa. Nako kaona haka nikabata mzinga. Nikabata mzinga nikakifaranga, lakini ndiko hivyo kanaondoka.
Ndio.
Labda kama ninavyoenda bila kumdisturb, kuharibu position lake la kuatamia.
Ndio. Ndio.
Mayai ni kama hayo unavyoyaona. Ni kama unaona haya mayai yako tofauti.
Ndio.
Kuna haya mayai mengineo ni ya bata, ila hili hapa ni la huyo la huyo bata ambao ulikuwa imported.
Na hiyo la blue ile.
Kuna hili hapa.
Ndio.
Haya ndio mayai ya wale ambao yapo imported. Yes.
Leo nashukuru nimeona kweli mayai ni ya blue.
Ni sahihi kabisa. Ni sahihi kabisa.
Mayai ni ya blue.
Hiyo ndio genetic yao hao bata. Ni bata fulani ni wazuri.
Ndio, ndio.
Ni wazuri, ni bata wa mapambo pia.
Ndio.
Na kiuhalisia we mwenyewe unaweza ukampata anakuwa na rangi tofauti tofauti, hasa pale inapokuja kupigwa jua zina reflect zile rangi zake. Unaweza ukasimama pale kumwangalia ukatumia hata dakika 15, wakati mwingine usitaki hata kuondoka.
Ndio. Naam.
Ndio.
Kwa hili eneo ni hili hapa tu au ndo umeanza muda mrefu? Ni kulingana na changamoto, labda bado mtaji haujakuwa au vipi hapo?
Ni kweli hili, unajua kila kitu unachotaka kufanya lazima uwe na wazo.
Ndio.
Hivyo nilikuwa na wazo nikaanza kulifanyia kazi hili wazo. Kwa hiyo nilivyoanza kulifanyia kazi hili wazo, kazi yangu nilianzia Turiani.
Ndio.
Nilianzia Turiani sehemu moja inaitwa Mziha, na kipindi hicho nilifungua nikaita lile shamba inaitwa Mziha Poultry Farm.
Ndio.
Lakini baada ya muda kwenda, ilikuwa mwaka 2016 kipindi hicho. Baada ya muda kwenda, changamoto za hapa na pale, unaanzisha kitu kinagoma, kinaenda, ila sikukata tamaa. Nikaja nikaongeza location kutoka Mziha Turiani, nikaja nikaweka Kiegea. Kiegea baada ya kuestablish pale niliweka microclimate environment kwa maana ya kupanda miwa, migomba, minazi kwa ajili ya kimvuli kwa hawa ndege, maana bila kimvuli hawa ndege nao wanaweza kuteseka sana na uzalishaji unaweza ukawa ni mbaya sana.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Lakini baada ya kuona kwamba production site iko mbali kidogo, nikaona niweke marketing site ambayo ninapatikana hapa Morogoro mjini.
Ndio, ndio. Kwa hiyo kumbe hili ni eneo la tatu ambalo ni special kwa biashara.
Ya, ni sahihi kabisa.
Hii ni sehemu ambayo unatafutia soko, wateja ndio wanakukuta hapa. Kama ni kwenda Turiani ndio na wachukua hapo unaenda nao Turiani.
Ya, ni sahihi kabisa.
Lakini kwa upande wa bata kuna baadhi ya wateja hawapendelei sana nyama yao, wanapenda sana kuku. Wewe unaweza ukatuambia utofauti hapo ni kwa nini, umuhimu labda utofauti wa nyama ya bata na ya kuku?
Ya, ni kweli kwa mtizamo wa watu tofauti tofauti kuna misemo kama hiyo kwamba kuna mtu fulani anapendelea hiki, kuna mtu fulani anapendelea hiki.
Ndio.
Lakini labda tu tofauti kubwa hapa ni kwamba bata na kuku, Bei tofauti na ukija kuingia ni kwenye bei.
Ndio.
Lakini ukija kwenye quantity, tunasema ni ule wingi wa nyama na ubora wa nyama.
Ndio.
Bata ana nyama nzuri sana.
Ndio.
Bata ana nyama nzuri sana kwa sababu kwanza hatutumii madawa mengi sana kwa ajili ya kumtibu huyu bata.
Ndio.
Asilimia kubwa bata ni mvumilivu sana wa magonjwa.
Ndio.
Na nyama yake huwezi ukailinganisha na nani? Na kuku. Lakini vile vile ukija kwenye bei, watu wengi wanakuja kushindwa kumnunua huyu bata kwa sababu ya bei yake. Bei yake huwezi kuifananisha na kuku.
Je, unaweza ukatuambia labda changamoto za bata na changamoto za hawa kuku, changamoto zao zikoje hawa?
Changamoto zipo. Changamoto ziko katika pande mbalimbali. Kwa mfano upande wa uzalishaji, changamoto ziko upande wa uendeshaji, changamoto ziko upande wa marketing, changamoto ziko upande wa wateja, na katika kufikia malengo yako changamoto ziko katika mazingira mbalimbali kama hivyo.
Ndio.
Lakini nikianza upande wa wateja au upande wa malengo, si ndio? Upande wa malengo, wakati mwingine mfugaji unaweza ukashindwa kufikia malengo kwa sababu unapo target malengo yako unakuta umeshapata wateja wanaohitaji vifaranga. Kama lengo lako ilikuwa kwamba uzalishe labda kama ni bata 2000 kwa mwaka au bata 1000 kwa mwaka, lakini baada ya kufika labda bata kama 500 au 400, wateja wanapokuja kuwaona wanahitaji wale wadogo wadogo, hawahitaji wale wakubwa, wanahitaji wadogo wadogo. Kwa hiyo unakuta mtu anakuforce anunue kwa nani, kwa interest yake na kwa kukulazimisha. Kwa hiyo unajikuta hauna namna kukuna kwamba ukatalie kitu, inabidi umruhusu.
Ndio. Naam, sasa hapa unawashaurije hawa wajasiriamali wenzako wanaoanza pia na wale wanaoendelea na ujasiriamali?
Kwa wajasiriamali wanaoanza na wanaotarajia kuanza, mimi nawashauri wafuge.
Ndio.
Wafuge kwa sababu viumbe hawa hawahitaji muda mwingi kuwafanyaje, kuwahudumia. Hawahitaji madawa mengi kuwafanyaje, kuwatibu. Hawahitaji uende chuo kikuu, uende wapi kwa ajili ya kwenda kufanyaje, kuendelea kuishi. Zaidi ni kuwasiliana na watu wenye knowledge hiyo kidogo kwa ajili ya ushauri.
Ndio. Sasa hapa mfano wakitaka kukupata wewe watakupata vipi? Unaweza ukawatajia mawasiliano yako ili waweze kukupata na location yako.
Ndio.
Ili hao ndio wateja wako.
Ni sahihi kabisa.
Naam.
Ya, kwa mawasiliano ninapatikana kwa namba ya WhatsApp ambayo ni 0684 99 68 44. Narudia 0684 99 68 44. Hiyo ni WhatsApp namba. Lakini naomba kuongeza kitu kimoja.
Ndio.
Toka kipindi mimi nimeanza uzalishaji, nimeamua ku advance.
Ndio.
Nimeamua ku advance na kuingia kabisa kwenye uzalishaji, kuwa nimeipa jina farm yangu inaitwa Amasa King Farm.
Amasa King Farm.
Amasa King Farm. Kwa hiyo nimeamua kabisa kutengeneza shamba ambayo inaitwa Amasa King Farm.
Ndio.
Kwa hiyo Amasa King Farm napatikana Turiani kiuzalishaji, napatikana Chegea B, Morogoro.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hapa
ndo sehemu ya soko.
Na hapa ndo sehemu ya soko.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo karibu sana, hata wewe mwandishi unaweza ukapata bidhaa mbalimbali kama unavyoona.
Bwana, mimi nashukuru, lakini natamani kula bata mzinga, sijajua wanaliwa kweli hawa bata mzinga?
Ni sahihi kabisa. Bata mzinga kama unavyomuona.
Ndio.
Huyu ni ndege kwanza, ni ndege ambaye anaweza kukutoa stress, ndugu mwandishi.
Ndio.
Ni ndege ambaye kama ulikuwa na mawazo yako, mawazo yale ukimwangalia kwanza anafanyaje? Yanaisha. Kama ulikuwa na hasira zako, hasira zinaisha.
Ndio.
Ni ndege ambaye kweli ni wa mapambo, na ni ndege ambaye ana muonekano wa kila wa aina tofauti kama unavyomuona, yupo kama tausi.
Ndio.
Ukimwangalia mwenyewe kuna wakati ana change. Watu wengi wanasema ni mkali sana.
Ndio.
Hafugiki.
Ndio.
Lakini bata mzinga ni bata ambaye ana nyama nzuri tena safi.
Ndio, ndio.
Kinachokuja kututofautisha sisi wafugaji na huyu kiumbe ni gharama kubwa. Kwa hali ya kawaida mtu anaweza ukaogopa, lakini ukimfuga huyu wewe hata kama hujafika chuo kikuu wewe ni milionea na ni tajiri.
Ndio, ndio. Mfano kama huyu unayemuona huyu, unaweza ukamuuza kwa bei gani?
Huyu unayemuona mbele yangu, huyu anaweza kuuzwa mpaka 250,000.
250,000.
250,000. Maana kilo zake anafika mpaka kilo 15.
Ndio.
Na ni mzito. Au unataka kushuhudia kumshika kidogo mheshimiwa?
Namuogopa, maana namuona ana hasira, unapomuona ni ana sharishari fulani hivi.
Hapana, anafika mpaka kilo 15.
Ndio,
Kwa hiyo ukiangalia kwenye bei za nyama kwenye marketing, kwenye mabucha yetu mbalimbali, nyama ya ndege iko juu.
ndio, Ndio, ndio.
Nyama ya ndege iko juu, zingine zinafuata.
Ndio, ndio.
Sahihi kabisa.
Kwa bei ya bata yenyewe,
Bei ya bata, kwa bata tuko classified bei zao.
Mfano bata mwenye umri labda wa miaka 2 na kuku wenye umri wa miaka 2, je, wanalingana bei?
Kuku na bata umri wao wa kuingia kwenye hali ya kutaga mmoja, miezi 6.
Ndio. Ndio. Miezi 6.
Akifika miezi 6 pale tunasema unaweza kuingiza kwenye marketing.
Ndio.
Akisha kufika kwenye marketing kwa jike tunauza shilingi 20,000.
Ndio. Huyo bata huyo.
Huyo bata jike.
Ndio.
Lakini kwa dume tunauza shilingi 30,000 mpaka 35. Lakini tukikutana na fursa tunauza 60,000 mpaka 70,000.
Ndio, ndio.
Ndio.
Hiyo fursa umemaanisha nini? Labda ni kwenye sikukuu au unakutana tu na mteja mzungu?
Hapana, kuna wateja ambao wako linked. Kwa mfano tukikutana na Wachina wanaofanya kazi katika sehemu tofauti tofauti.
Ah, ndio.
Wanawahitaji hao kwa sababu wanajua wanawatumia kwa na nini mbalimbali na wanawapenda.
Ndio, ndio. Kuhusu huyu kuku akiwa na miezi 6, yeye kuku akiwa na miezi 6 bei yake inakuwaje au ni sawa na ya bata?
Kuku akiwa na miezi 6 bei yake huwa ina change. Kwa majike tunauza mpaka shilingi 18,000. Lakini madume tunaanzia shilingi 25,000 kwenda mpaka shilingi 30,000, inategemea na aina ya kuku uliye nayo.
Ndio.
Kwa kuku mzuri tunatumia singamagazi, kuna kuchi, kuna wale kuku wa level ya kati. Singamagazi ni kuku wa level ya kati, lakini kuchi ni mbegu kubwa.
Ndio. Na kuna kuku naona wale waga naona hawana manyoya shingoni. Hao vipi yani ni kizazi kipi?
Hawana manyoya shingoni.
Ndio.
Inategemea na aina. Inaweza ukakuta labda kama ni broiler au sasa unaweza kukuta naye hana manyoya shingoni.
Ndio.
Ila vile vile kuna wengine wa kienyeji unaweza kukuta naye hana manyoya
shingoni. Hiyo labda huwa inasababishwa na nini?
Ni genetic.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji wa Mtu Mweusi Channel. Ulikuwa nami Elisha D Samson katika kipindi chetu hiki cha mjasiriamali. Tukutane tena wakati ujao. Na mwisho wa kipindi hichi ndo mwanzo wa kipindi kijacho. Nikutakie wakati mwema.